Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumekuja hapa kama walivyoongea, tunarudia yale yale kwa sababu tumeguswa. Tunatoa pole nyingi kwamba hao vijana au wao wanaofanya vitu vya namna hiyo hawajui utaratibu. Hapa mchungaji na familia yako hukujileta, mliletwa na watu. Na licha ya hiyo, hata ukiwauliza hao wanaosema muondoke kanisani kwetu hapa sina nini, wanajua hata neno la Mungu hapa au dhehebu la Kilutheri lilifika fikaje hapa? Halikuletwa na Wakristo, lililetwa na wachungaji. Ndio walipewa dhamana baada ya kupata baraka zote kutoka dayosisi kwamba sasa nenda kaanzishe huduma ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania mkoa wa Mbeya. Sasa hawa, mimi naongea kama mtu mzima, kama mzee sasa. Vijana huwezi kuwazuia. Kila walichoamua na wenyewe kukifanya huwezi ukawazuia. Na uzuri wake vijana hawako upande wowote, wako upande wa amani.
Yeah.
Kinachotakiwa ni amani. Uliletwa kwa amani, uje uondolewe kwa amani.
Mhm.
Wenyewe wana haraka. Sasa ukiondoka wewe mchungaji, nani katika hao atakaye kuja kushika uchungaji hapa?
Amekuja mchungaji.
Katika wale vijana, chana na wale wamekengeuka wale.
Anaumwa yule, atawafia yule, mtaingia gharama. Anaumwa yule. Atawafia yule.
Tuachane na wale waliokengeuka wale.
Shauri yenu.
Katika hao vijana wapo waliosoma theolojia?
Mnapenda hasara nyinyi mbili mbili.
Hamna. Ni ule tu ile ya kusikia sikia tu kwamba sina nini.
Anatetemeka naanguka ikuwili.
Hata konde wenyewe, asili ya konde yenyewe hawaijui. Imetokea wapi konde mpaka tukafikia hapa tulipofikia hapa.
Baba mstaafu wa nini nyie?
Kwa hiyo wawe na utaratibu,
Nyie ni wastaafu.
wawe na utaratibu ambao na wenyewe wakienda kiutaratibu hamna kitakachoharibika. Lakini wakienda tofauti na kuna kutolewa mapepo, sio wao watakao kuwa wanatolewa mapepo. Ni pepo lile lililomkaa mtu ndani yake ndio ile litakalokuwa linatafutwa na vijana ili litolewe, yule abaki mtu salama. Kwa hiyo hali ya namna hiyo tusifike huko. Hamna mwenye mamlaka na kanisa hili. Sisi wote ni wamoja. Tudumu katika umoja. Tusiwasumbue nyewe mpaka wafuta wa Mungu. Kwanza tunajipalilia laana ambayo haikustahili itupate. Kwa hali kama hii tunakokwenda ni kubaya sana. Leo hii tutaona kwamba ni wajanja, tumemtoa mchungaji, tumemdhihaki mchungaji, tumefanya nini? Baada ya siku mbili tatu kitakachowapata. Hii tuseme wazi, kitakachowapata ambao wanachezea watumishi wa Mungu, kitakachowapata wanajua wao na shetani wao.
Mhm.
Maana hatusemi ni Mungu. Mungu sio wa vurugu, Mungu ni wa utaratibu.
Yes.
Kwa hiyo twende kiutaratibu. Kama wanatusikia huko hata tunapozungumza hapa. Hapa tumekuja kiutaratibu. Kuja kuambia watumishi wa Mungu wakae na amani.
Mhm.
Hapa akitokeza mtu hapa tunapoongea hivi hapa, akitokeza mtu aseme kwamba nyie ni akina nani, yeye ndio ataulizwa wewe ni nani. Na kuulizwa hataulizwa kwa kauli, ataulizwa kwa vitendo, wewe ni nani. Tusifike huko. Naomba taarifa hizi ziwafikie. Hatutaki kuwachezea nyie watumishi wa Mungu. Mmetoka huko mlikotoka. Wenyewe kama anataka hii kazi, kwa nini hawakujiunga na wenyewe kwamba kasome uchungaji? Kama anaona ni kitu cha kuchezea chezea tu kama hiki.